Sisi wilaya ya Kinondoni kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni leo tunaazimisha au tunazindua au tunafufua hali ya kufanya usafi ndani ya wilaya yetu, na hii imetokana na kwamba maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge kwamba sasa wana Dar es Salaam inabidi tuamke tuendelee na ile hali ya usafi. Kama taifa tunakumbuka Mheshimiwa Rais aliwahi kufanya usafi yale maeneo ya kule Kivukoni, kwenye zile fukwe za Kivukoni pale Mheshimiwa Rais alifanya usafi, na hiyo ilituamsha hali sisi wote kama watendaji wake tuweze kusimamia hali ya usafi katika mazingira yetu ambayo tunafanyia kazi. Lakini ni kama situation hile ilikuwa imeenda ikidolola dolola sasa. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge ametoa rai kwa wana Dar es Salaam tuendelee na usafi huo, na sisi wilaya ya Kinondoni leo tunaazimisha katika eneo hili la Kawe Tanganyika Packers hapa. Tumekusanyika hapa na wananchi mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia na viongozi wa chama wa eneo hili na maeneo mengine ya manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini katika eneo hili la Kawe, kwa kulingana na takwimu za kiusafi, inasemekana kwamba eneo letu hili la Kawe linaweza kukusanya takriban tani 2 kwa siku za takataka. Kwa hiyo takwimu hizi za takataka ni nyingi sana. Tunachotakiwa kufanya sisi kama wanakawe, lakini pia sisi kama wana Kinondoni, tuweze kujitoa kwa hali na mali ili tuhakikishe wilaya yetu ya Kinondoni inakuwa safi. Kama hapa tu kwenye eneo la Kawe tunaweza tukazalisha tani 2, na kama tusipojitoa katika kufanya usafi, maana yake ni kwamba halmashauri yetu itaendelea kuwa katika hali ya uchafu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wenzetu viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa chama ambao wako kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na ngazi ya halmashauri, waweze kuwa na ushirikiano na wananchi ili wananchi hawa waweze kufanya usafi katika maeneo yao. Lakini pia niwakumbushe lile agizo letu ambalo lilitoka katika serikali kwamba kila Jumamosi ni lazima mtu akafanye usafi kwenye eneo lake. Kuna watu wanafanya biashara lakini mbele ya maeneo yao ambayo wanafanyia biashara ni machafu sana, na hii inaweza kusababisha tukapata magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo sasa hivi tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha mvua, ili tusiweze kuingia katika magonjwa ya mlipuko ni lazima tujikite katika kufanya usafi hasa katika maeneo yetu ya makazi, lakini pia na maeneo yetu ya biashara. Hatusemi mtu afunge biashara asubuhi, lakini tunamaanisha kwamba watu wafanye usafi ndio waendelee na biashara zao.
Tangulia kusema Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya, taka zinazozalishwa kwa Dar es Salaam kwa wilaya yetu ya Kinondoni ni takribani tani 1255 hivi, na tunaweza kuzoa asilimia 85 ya hizo taka zinazozalishwa na kuzipeleka dampo Pugu Kinyamwezi. Utaona ongezeko la uzalishaji wa taka linaendana kama ulivyosema na ongezeko la watu, na kuna vipindi ambavyo kipindi cha mvua na kipindi cha matunda, utaona matunda mengi yanatoka mashambani yanaletwa masokoni, lakini yanayoliwa pengine ni asilimia 65, asilimia zilizobaki yanaoza. Kwa hiyo ni jukumu letu kuyasafirisha, kuyatoa kwenye masoko na maeneo mengine na kwenda kuyatupa dampo kama ilivyo kwa mujibu wa sheria kwamba mwenye jukumu la kufanya usafi, la kuhakikisha takataka zinakwenda dampo ni sisi halmashauri. Lakini tunahimiza wananchi, kila mmoja nyumbani kwenye sehemu yake ya biashara, kwanza awe na chombo cha kutunzia taka, lakini ahakikishe kila mwisho wa mwezi analipa ada ya kuzolewa taka. Kwa kushirikiana kwa pamoja sisi na wananchi tutafanya jiji letu la Dar es Salaam ikiwemo Kinondoni itakuwa safi.